Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Katibu wa UVCCM Taifa CDE Kenani Kihongosi amewataka Watanzania kuvikataa vyama vinavyodharau wanawake na havijui thamani yao. Kihongosi ameyasema hayo katika ziara yake Mamlaka ya Mji mdogo wa Makongolosi alipotembelea Kituo cha afya Makongolosi.
Unapomdharau Samia kwamba ni rais, unamwona wewe hakufai, umemtukana mama, umemtukana mwanamke. Na sisi CCM tutalinda utu wa wanawake kwa gharama yoyote ile. Wajibu wetu ni kulinda heshima za mama zetu. Bila mama zetu hawa wote mbele hamna kitu hapa. Nani hajazaliwa na mama hapa? Unatoa wapi kiburi cha kumtukana mama? Mama lazima aheshimiwe na watu wote. Kwa hiyo kina mama, nyinyi ni jeshi kubwa, mjiamini na muungane na Mheshimiwa Samia katika kusukuma maendeleo ya kweli. Leo tunaye mheshimiwa mbunge hapa, naibu waziri wa maji, ni naibu waziri wa maji Mary Prisca Mahundi huyo hapa. Huyu mwanamama sio shupavu, si shupavu kabisa. Anafanya kazi ndani ya Jamhuri ya Muungano iliyotukuka, kazi inayoacha historia, inayokwenda kutatua kero za watu. Leo unambezaje mama? Kina mama we! Lakini tunao madiwani wale wa viti maalum pale, wale sio kina mama hodari. Leo unawezaje secretariat, dada yangu yule pale ni mwanamama, unawezaje kuwadharau? Kwa hiyo kuna vyama vinadharau kina mama. Kina mama, kataeni vyama vya hovyo, kaeni na Chama cha Mapinduzi. Kama chama kitambui thamani ya mama, kitatambua thamani ya nani? Na mama wanasema ni Mungu wa pili duniani. CCM oye! Ndugu katibu, ningependa niyaseme haya. Unajua kuna vitu vinakwaza, lazima watu waambiwe ukweli, na ukweli unaponya. Wengine wakasema oh, CCM ni chama chakavu, chama cha wazee. Mimi ni mzee hapa? Mnanionaje hapa? Lakini yule anayesema, anayetukana kwamba CCM ni chama cha wazee, hao wazee hawakuwa vijana? Si walikuwa CCM? Si wanastaafu CCM? Na sisi vijana tutastaafu ndani ya CCM. Kwa hiyo kuna vitu watu wasiropoke, wajenge hoja. Tushindane kwa hoja, sio matusi. Tusishindane kwa kebehi, tushindane kwa kujenga nini? Hoja. Watu wanasema mwenyekiti kwamba eti nchi hii miaka 50 haijafanya kitu. Hivi kweli hiyo lami ilikuwepo miaka 50 iliyopita? Umeme huu ulikuwepo miaka 50 iliyopita? Maendeleo haya ya nyumba yalikuwepo miaka 50 iliyopita? Kwa nini msipige makofi kwa CCM? Kwa hiyo wajibuni watu kulingana na ujinga wao, na mpaswi kubishana nao. Sisi ikifika 25 tunachukua, tunaweka, tunaendelea kuongoza dola ya nchi hii. Kwa hiyo kila mmoja apambane na hali yake. Sisi tutasema ikifika muda tuliweka barabara ya lami ile pale. Na niwape habari njema, sasa hivi kuna fezi ya barabara ya kutoka Manyoni kuja Makongolosi Singida. Na hiyo barabara kilomita 58 zimeanza kutoka kule zinajengwa kuja huku. Na huku wataanza na bajeti ya mwaka huu, Mheshimiwa mbunge nafikiri imeshatengwa. Wataanza kujenga kilomita 10 kutoka hapa kwenda Mkwajuni. Kwa hiyo hapo mtateleza tu na lami. Hiyo ni serikali ya CCM. Lakini ukiachana na hapo, katika wilaya hii serikali imeshatoa fedha za umeme wa REA kwa vijiji 12. Vinabaki vijiji 6 peke yake ambavyo na vyenyewe vitamaliziwa bajeti inayokuja. Na niwape jambo lingine, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mwanamama jasiri na shupavu, amesema nchi nzima umeme ni 27,000 tu, nchi nzima. Sasa tukija hapa wakati mwingine, Mheshimiwa mbunge, tukakuta kuna nyumba haina umeme, lazima tukushughulikie. Utuambie kwa nini hutaki umeme wewe, wakati umeme CCM imeleta kwa 20,000 ngapi? 27. Wewe utakuwa unahujumu uchumi wa nchi hii. Au mnasemaje jamani? Kweli 10,000 10 mbili na 1,000 moja 7, ushindwe kuweka umeme, nguzo bure. Si jogoo mmoja unauza unatia umeme. Sasa tutawashughulikia wananchi msipoweka umeme. CCM oye! Na waheshimiwa wabunge, mbunge wa jimbo na viti maalum, msisite kuwashughulikia hao ambao hawaweki umeme. Maana haiwezekani muombe umeme bungeni umeletwa hawataki kuweka. Mtaweka kwa lazima, tunataka taa ziwake ndani mwenu. Na jambo lingine, umeme unasaidia hata watoto wanaongezeka ndani ya nyumba. Ni vipi? Kwa sababu mnaonana vizuri.
Nimefarijika sana kwa sababu sehemu ya hotuba yako ni kuona Mama Samia tunaendelea kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi kama wanawake wa mkoa wa Mbeya tumetembea na hayo mawazo pia. Hapo nyuma yako unaona pamepambwa kitenge kizuri, kitenge ambacho hata mimi nimekivaa, na hicho kitenge kinahamasisha kuona wanawake wa mkoa wa Mbeya tunakuwa bega kwa bega na Mama Samia, lakini tutapaza sauti zetu kuhakikisha vijana wasio na nidhamu tunakwenda kuwashughulikia. Hatuko tayari kuona mwanamke ambaye Mwenyezi Mungu ametupatia aongoze nchi yetu, alafu vijana wachache wasio na adabu eti wakamdhalilishe. Hatuko tayari. Sisi kama wanawake wa mkoa wa Mbeya tutashikamana kwa ajili ya hilo. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana Chunya. Kama ambavyo umekwisha ongea, Chunya tuna kijana mahiri, mbunge wetu wa jimbo, tunashirikiana vizuri. Tunatarajia kufanya mambo mengi ya maendeleo Chunya kwa kushirikiana sisi wabunge, yeye akiwa mbunge wa jimbo, mimi nikiwa mwakilishi wa wanawake. Wanawake sitawaangusha, nitahakikisha ninashirikiana vizuri na Kasaka ili maendeleo Chunya yaje yapae. Tunahitaji kuona mabadiliko ya kiuchumi, tunahitaji kuona tunalinda mazingira yetu, kwa sababu nikiwa naibu waziri wa maji napenda kutetea mazingira. Mazingira ndiyo yanayoleta uhai wa vyanzo vya maji. Tusikate miti sana, tuangalie na kesho. Tunaendelea kuzaa watoto, watakuja kufika umri mkubwa watakosa maji. Mazingira oye! Uchumi wa Chunya oye! Uchumi wa kina mama oye! Uchumi wa kiongozi katibu mkuu wa vijana oye!